Lady.
Yeah.
Hii safari imekuwa refu, tutafanyaje sasa? Tutafika Nairobi kwa miguu kweli?
Imekuwa refu lakini Mungu atuongoze tu jamani, tutaweza.
Naona tukianga nini, lakini tunaelekea border. Karibu tukifika Busia ni at least. Juu mimi naona magaidi.
Ewa.
Tuachane tu na imagine sasa Prince tutafanyaje? Unajua mimi kitu sasa ni Prince.
Ui.
Pole sidungwe. Lakini naomba tu Mungu Prince apatikane, kitu ya maana. Mungu amlinde penye yako, si ndio?
Yeah.
Sasa sijui ni mashetani wamemchukua ama ni magaidi. Haki huyu mtoto tumehangaika na yeye kama lady.
Na huku hata kwenyewe kunapitika jamani.
Na uombe kama lady.
Tumefika mahali.
Chunga, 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 chunga usidungwe kama lady.
Tumefika mahali hata kupita ni shida. Hii safari tutaiweza.
Alafu uambie pia, uambie wapendwa, by the way uambie guys pia channel ilienda juu ya nini? Wale magunza sijui akitafanya nini. Mimi mwenyewe njaa inaniuma.
Channel ilienda.
Njaa inaniuma.
Njaa.
Hao wasichana wajipange wenyewe waende kwao, si ndio?
Penye imefika sasa itabidi.
Je, juu kila mtu na mzigo wake, juu sisi tutafanya aje? Hatuwezi bebana nao tena watakula nini nini, unaona? Sasa sisi tulio kwa mkono magaidi, wenyewe wajipange.
Wajipange. Lakini Mungu atawaongoza. Hapo penye imefika. Hatutaweza. Unaambia nini huko?
Hapa hivi ya tafaa tupitie hapa chini hapa ndani.
Kuna njia kweli?
But before tuendelee ni nini kwanza ni update watu.
Sawa.
Kuja ni update tu bonge kitata mimi nashindwa ama uombe ama kitu unaweza ambia watu.
Guys, ni about all channel. Guys, tunawashukuru for the support. Niliona kuna wenye walienda wakasubscribe kwa hii Clinton and Florence show, si ndio? We thank you wenye wamesubscribe.
49 subscribers. Thank you so much.
Inaenda ikipanda na I hope itafika 100 plus.
Nataka today ifike 200 guys. Please ukiwatch hii video, usiwatch tu unyamaze. Share iteni watu. Sawa sawa. So guys, mimi nilikuwa nataka kuambia tu pia mimi thank you so much kwa kutusupport, kwa kusubscribe, kwa kulike, kwa kushare. But mali mmetuacha guys, hata chakula pekee yake ndio hatuna.
Penye tu
Tumekaa huku njaa. Huku ni no man's land. Ni Uganda panaitwa no man's land. If it happen uko na kitu yote please, you can just kutusambazia hata kama ni 200, tununue hata kama ni soda na maji tukunywe. Tumetembea muda mrefu.
hata maji yenyewe.
Tuko na some kilometers ndio tufike border yenyewe, tufike Busia. Bado tunatafuta kwenda kutokea Busia. Tunakaa tutaomba lift kwa malori zitulete huku Nairobi, lakini meanwhile njaa ndio inatusumbua.
Mnaona venye umbu imenikula. Yaani unalala tu chini kwa nyasi ujifuniki. Nimeharibika hadi sura, but all in all tuko kwa kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu kweli kupambana na magumu.
Nilikwambia hii kazi ni ngumu. Ulioleka kwa mtumishi wa Mungu, ujue pia lazima ukuwe mtumishi, lazima utumike, ukubali kutumika. So guys, nilikuwa nawaambia please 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 subscribe, subscribe, subscribe hii channel. Natuma link kwa group zote.
Yeah.
Subscribe ni guys, acheni kuniacha hivyo. Mimi ni yule tu Clinton wenyu wa kitambo. Si channel zangu zikifungwa watu wanatoroka. Subscribe ni guys na mnisupport tu, acheni yani msitulenge hivi. Sijui niwaambie lugha gani. Na si ati sitaki kulament. But guys please support tu kwa kusubscribe. Share, like, comment channel Clinton and Florence show. Natuma link, natumia kila mtu link.
Najua ita grow.
Yeah, tuko 249 imagine 50. Tutafika 1000 kweli siku gani guys? Lakini mkikubali tutafika. So kawaida zetu.
Mwenye uko hapo, mwenye already amesha subscribe anaweza share ili wengine pia wapate, si ndio? Wa subscribe.
So acha tuombe kwa juu nimesikia sikia tu niombe tu. Nasikia tu kuimba tu ni worship tuombe, si ndio?
Yeah.
Kuna kale kaimba tulimbanga ile siku pale jioni. Kwa hiyo kama kalimfurahisha hiyo kamba ulimba kalikuwa kanaimbaje ile siku usiku tuko update kuhusu channel.
Nakumbuka kweli wimbo ni mingi.
Ile ya. Hiyo ndio inanifurahisha, ile inanifurahisha sana, acha nikumbuke. Pale.
Ile Mungu usinipite Mwokozi wangu.
Hapana, tulimba pale, tulimba mahali sasa somewhere kwa ile kuna fulani nikiambia watu eh?
Getsemani. Ile Getsemani.
Usiku tupige usiku kwa Getsemani, nyimbo ilikuwa inapenda kuimba sana kanisani. Nataka niimbe, ilikuwa inapenda kuimba nani? Akapenda kuimba brother John, akapenda kuimba kanisani. Alikuwa akiimba kwamba Bwana wewe ni zaidi ya manukato. Alikuwa anaimba wimbo na kabla imbe hii anaimba ilikuwa fuatana, nimesahau hiyo wimbo. Ni sawa sawa.
Imba ni ile umenifanya ibada.
Ah.
Ah, basi sikumbuki.
Ni sawa sawa. Hebu tuworship basi wimbo ingine.
Taimba tu yenye Roho Mungu atatuongoza.
Lakini wimbo nilikuwa hiyo wimbo inafanyanga na kuencourage, sijui kwani imepotea. In Jesus name sirudi.
We guys, tuko kuload wimbo.
Imba tu yoyote basi. Tuache tuworship yoyote. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Oh, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe, ni wewe. Hebu tuongeze. Ni wewe sawa wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe. Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Forever utabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Hata kama itachukua miezi, miaka, masaa, masekunde, madakika, Bwana najua kwamba unaweza na utatenda. Najua Bwana kutoka katika msitu Jehova. Najua kanisa la Shalom Peace and Hope Ministry litasimama. Baba, asante kwa wale ambao wanatuma pesa ya kufungua kanisa Jehova. Baba, kanisa lako litasimama kupitia mtumishi wako Mtume Elias. Ukasema kwamba kanisa lisimame nchini Kenya, litasimama Jehova. Haijalishi tunapitia nini Jehova, haijalishi, haijalishi. Baba, ni asante kwa huyu anayenitazama Jehova. Baba, unapomfungulia njia, mfungulie pia njia Jehova. Ninaomba Jehova, najua kwamba unatenda. Mahali umenitoa ni mbali, mahali unanipeleka ni mbali. Na pia sifa utukufu Jehova kwa kuna Mungu mwingine kama wewe. Katika Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen and amen. So guys, continue to support us. Pia mmesahau kanisa. Sione hata watu wakibai hata kiti. Watu wananiambia mwezi wa mwezi wanunua kiti. Sione mtu amenunua hata kiti hata mmoja. No, kuna watatu walikuwa wamenunua, si ndio? Kulikuwa na viti tatu na kuna mwenye alikuwa ametuma pesa ya nini? Sawa. Wao watu watatu pekee ndio wamesoma na kanisa. Ukao uko pale tafadhali, kanisa hii kanisa inafaa isimame nchini Kenya. Ni kanisa ambayo Mungu amechagua yuko Kenya, inaweza kusaidia watu. So thank you so much. Kama lady, naona mvua inakuja, tuharakishe. At least mvua tupate karibu kufika boda, si ndio?
Tuanze mwendo wewe, tupate kwa barabara.
Yeah. Sawa. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Oh Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Yesu niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze. Pole. Hebu tuende hapa. Hata ieleweki nenda wapi? Nadhani ni hivi. Nimalize mwendo salama. Oh Yesu niongoze, tumalize mwendo salama. Baba, Baba niongoze, nimalize. Kama nini?
Ui, usiniambie unataka kuniacha hii dakika.
Hapana, kama nini kitu imeniuma mguu. Angalia mguu iko na shida gani? Shika, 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 shika.
Lakini nilikwambia ukuwe makini.
Kama wanaangalia sijui ni nini, sijui ni kudungwa ama kitu imeniuma. Nasikia uchungu.
Hebu kuja back.
Nasikia uchungu, kamera lady nisaidie.
Nitafanya aje guys? Ui guys, hii ni maneno gani hii jamani? Ah, na ndo niko peke yangu.
Kamera lady.
Wo, ni nini ndiko nao hapa sasa hivi yenye hata naweza acha kwanza nimfunge bandage.
Toa kiatu, toa kiatu kwanza, mama sijui hapo chini hawa.
Ni nini? Amba pia mimi naweza nirukia. Amba
Chunga, chunga usiumwe.
Hey. Kamera nisaidie. Guys.
Tulia kwanza jamani guys, what shall I do?
Guys. Hey.
What shall I do?
My leg, oh. Mguu yangu.
Guy.
Mguu yangu una kama iko kwa bag. Mguu yangu.
Guys, lakini tuombeni hapa, mimi hata nashindwa cha kufanya.
Saidia sound, camera lady, saidia sound. Saidia, saidia. Saidia simu nipigie mtu.
Uko na nani wa karibu akiju, mimi hata nashindwa nifanye aje. Ui, my goodness, my goodness.
Fanya hivi camera lady.
Eh?
Nasikia nikaa naisha nguvu. Hii ni kama si kawaida. Sijui kama ni nyoka. Kama ni nyoka, hebu enda pale. Nenda na cameraman pale, shika. Nenda na cameraman hapo chini kidogo, kuna mahali, kuna nyasi na kuna matawi inakaa.
Kai.
Unajua mishebebe? Kuna matawi inakaa mishebebe, nenda hapo chini. Katafuta hiyo matawi.
Amba ungetoka hii pande kwanza.
Harakisha nitaenda. Acha kwamba nimesikia funga kwanza hizi nini. Sikiza camera lady.
Nakusikia.
Kama tena kama mishebebe. Leta bonda bonda niekee, kama ni nyoka itaua sumu ya nyoka. Harakisha camera lady, nendeni. Ay. Ay, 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 ay. Naumia. Ay.
Acha nikimbie. Isije ikafanyika tena. Niambia matawi matawi. Matawi zingine nimekata hapa, sijui kama zitamtosha. Sijui kama zitamtia. Wa Mungu wangu. Sijui ni hii amba ni gani. Kai, na ndio mvua imeanza, niko katika safari, sielewi.
Wewe, camera lady. Camera lady.
Ndio mtume.
Nimekuita mara ngapi?
Umenishtua, sikukutarajia mahali hapa.
Ako wapi mtumishi wangu Clinton?
Mtumishi ameangamia, kuna kitu imemuuma tukiwa katika safari.
Why? Why, camera lady? Nilikuchagua uwe msaidizi wa mtume wangu, uwe mwakilishi wake.
Mtume ndio nimekubali, lakini sasa majaribu ni mengi. Kama ni mtumishi wako ameenda amepatwa huko na
Mbona hujaongea na watu? Watu wa YouTube, marafiki zake wako wapi wamsaidie? Ataangamia.
Nitafanya nini mtume? Niambie juu hata hapa penye niko nina wasiwasi.
Haya, haya, uachana na wanadamu. Wanadamu watakusaidia, Mungu ndiye tu atakusaidia. Harakisha, harakisha, unanisikia?
Nakusikia mtume.
Nenda katika bagi, katika pochi la mtumishi mahali amelala pale, harakisha, maana naona kwamba anakufa. Naona amekufa.
Uwi. Nitafanya aje jamani?
Unaenda wapi kamera lady?
Umenituma niende kwa begi yake, nina wasiwasi.
Sikiza masharti kwanza, fuata masharti mwanangu. Sijamaliza kuongea unaenda. Je, usipofuata masharti atapona? Kizazi chenye imani finyu. Nilikuwa nakueleza, nenda mahali mtumishi amelala, maana naona anaangamia, anakufa. Katika pochi lake kuna mafuta matakatifu nilimpa, kuna anointing oil. Nenda ukachukue, kampake kwenye mguu, kisha sema maneno haya mara tatu: Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Ndio. Ndio mtume.
Kisha sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kisha mpake katika kidonda kile, ingine mpake katika paji ya uso wake. Je, unanisikia?
Nimekusikiza mtume, nimekuelewa.
Na usililie wanadamu tena. Wachana, wachana, wachana na mafasi na wanadamu, wachana. Yule mwenye kusaidia atasaidia. Mbona kama mtumishi Clinton channel yake imepotea? Vipi camera lady?
Ndio, chaneli yake kwa saa hii haiwezi fanya kwa sababu ilipigwa, sijui ni strike ama mtu hawezi ona chochote huko, like yeye mwenyewe hawezi access. Sijui shida ilitokea wapi, ni shetani anampiga vita ama sijaelewa hapo.
Usijali camera lady, channel ambayo umefungua channel yako, hiyo channel ndiyo Mungu, mapenzi ya Mungu. Channel hiyo itakuwa na itakuwa kubwa zaidi, na yeyote atatazama atabarikiwa.
Amina.
Unanipata?
Nakusikia mtume.
Haya, taratibu, nenda kwa imani, kampake mtumishi wako mafuta akaweze kupona. Unanisikia?
Nakusikia.
Ai, kizazi kenye imani finyu, kizazi kisicho na imani, kizazi kisicho na imani.
Jamani, acha nielekee. Nitafanya nikielekea ili nisipoteze masaa, nikaweze kuona venye nitamsaidia mtumishi wa Mungu. Penye imefika sasa itabidi nisipoteze muda hata kidogo. Jamani, wanaonitazama ikuwe ni nani, tuweke tu katika maombi, sababu hali imekuwa si hali. Yaani tuko katika safari tena napatwa na mambo mengine hata yaeleweki. Nitafanya aje jamani? Mungu niongoze, acha nianze safari venye mtume ameniongoza. Kuna dawa nilikuwa nimechuna hapa na hata sioni kama itanisaidia, cause nimeshaelekezwa na mtume. Acha nifike nikafanye kazi niliyoandikiwa ama nilivyoelezwa. Ui, Mungu wangu ameniambia nichukue hii begi. Kumbe hata anointing oil tulikuwa tumetembea nayo. Mungu wangu. Acha nianze, hapa kuna haja ya kuimba kweli. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mungu Baba nisaidie ninapo mpaka mafuta hii akaweze kupona na kupata Nafasi nyingine. Mungu Baba nisaidie. Yani sina hata maneno ya kusema, like niko very stranded na imagine nitafanya aje katika hii msitu. Tuko katika msitu, hata ndo tulikuwa tuelekee, lakini tumekwamia hapa. Kwanza niangalie hii isikuwe ni kitu mbaya imemuuma. Sijaona kitu yenyewe, hata ye mwenyewe hajaniambia. Sasa ako katika hali haieleweki. Nikimtazama nasikia tu ni kama roho ina nitafanya aje? Guys, munielekeze. Munielekeze. Hata nimechanganyikiwa, hata yenye mtume ameniambia sijaipata yote. Lakini acha hapa kwenye tumbo. Mungu nisaidie, chochote kibaya tena kisinifanyikie. Mungu nisaidie jamani. Ninapompaka hii mafuta kwa imani na kupaka hii mafuta in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, itabidi nitumie nguvu ya maombi, wala hapa sina chochote yenye naweza fanya ati nifanye kama first aid. Kwa imani na kuamsha katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Hey, camera lady.
Yo. Mungu asante.
Kwani
Mungu asante. Ui.
camera lady.
Uko aje?
Uko sawa lakini hii kichwa ndio inaniuma.
Kichwa. Unajua kenye ilikuwa inaelekea kenye ilikuwa inafanyika.
Najua ni kitu imeniuma. Hebu fungua hapa. Fungua hapa. Kwa imani, kwa imani ni nyoka iliniuma na hii nyoka naona kwamba ni nyoka ambayo si ya kawaida. Ni jini.
Weka mguu hivi.
Fungua, fungua, fungua. Kama nilikwambia ukuenge na imani, sawa? Ni nyoka na ni pepo. Wakati imekuwa ni kama ungefanya hii anointing oil imenisaidia sana. Nisaidie anointing oil.
Imenisaidia hata mimi, nimeelekezwa tu na mtume.
Huku mtume gani huyo?
Ni mtume Elias.
Huyo Elias, mtume wa vita.
Ndio.
Asante Mungu, mtume amekuja kutusaidia. Na kwa wapi haki?
Hebu niangalie, unajua hata naogopa.
Shika, mwaga hii hapo, mwaga hii hapo, mwaga hii hapo. Hii yote itayeyuka, hii ni mipango ya shetani. Usiku vitu kama usitishikange kama ready, sawa? Usiku unatishika, ni pepo, mwaga tu itapona. Mwaga katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ama pepo hayana mamlaka. Haya mamlaka hayana nguvu.
Okay.
Thank you Jesus. Si nilikwambia iko sawa. Unaona? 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 Unaona vile inatoroka? Si unaona? Jesus, in the name of Jesus, huna mamlaka, huna nguvu, huna uwezo. Kama nilikwambia jifunze kukemea, sawa? Hii ni majaribu nilikuwa kujaribu. Si umeona? Si umeona? Kama hebu kama anakuja hapa. Kama hebu kuja hapa. Hebu kuja mulike. Hata huwezi jua. Unajua hapa kulikuwa kumauma. Unaweza kuwa kulikuwa na meno hapa kweli? Kama nilikwambia kuwa na imani. Hii ni mapepo tu yananijaribu. Si ndio viatu yangu.
Kumbe ni mapepo haya.
Na lazima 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 lazima.
Mungu asante, sikujua, kumbe kumtumainia Mungu ni
Na uwachenge wasiwasi kamera lady. Juu naambiwa umekuwa na wasiwasi mpaka unatoroka, nyoka na unatoroka ama kumeenda aje?
sijatoroka.
Vitu kama hizi ni vitu unaona uko na imani. Ukishikana na mimi hivi, lakini nitakufundisha, Mungu akusaidie sana. Sawa sawa.
Ndio.
Asanteni guys, tuko on, si ndio?
Yeah.
Asanteni guys, ombeni tu kamera lady azidi kukua na nguvu. Mimi nashukuru. Ama hapa ni muumwa. Harakisha, tulikuwa tunaenda wapi? Tulikuwa tunaenda boda, si ndio?
Tulikuwa tunaelekea boda.
Shika. Shika, tuende haraka kabla mvua ianze kutupata huko. Lazima tufike huko salama salimini.
Anointing oil umeingiza tusije tu, lakini majaribu haya yashindwe in the mighty name of Jesus.
Usiache. Bwana wewe ni zaidi ya manukato. Wewe ni zaidi.
Wewe ni zaidi Bwana, wewe ni zaidi ya manukato.
Saidia sound. Majiki hii inakwanga sauti, usifichenge hivyo, fanya ishikike. Tu wewe ni zaidi, wewe Bwana, Bwana wewe ni zaidi ya manukato. Wewe ni zaidi. Kama maana acha tu worship kwanza, usiende. Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi, wewe Bwana, Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, wewe Bwana.
Na wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi na hii, wewe ni
Zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Twendeni Bwana, wewe ni zaidi ya manukato.
Wewe ni zaidi. Sasa nikuache nyuma, uko sawa?
Mimi niko sawa, mimi usijali hata. Wewe ni zaidi. Thank you Jesus. Thank you Jesus.